Tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Usiku wa Fungate Ulivyonitoa Machozi, sehemu ya 9. Simulizi hii unaweza kuipata chap kwa haraka kupitia nambari za WhatsApp 0713 88 23 52. Katika sehemu ya 8 tulipoishia ni pale ambapo mke wa Gabi alinisogelea na kuninong'oneza, vua nguo zako kisha upande kitandani ukamuonyesha mumeo ufundi. Aliniambia. Je, nini kiliendelea? Tafadhali songa nayo. Hapana, nilimwambia. Nilimtazama Samu nikaishiwa nguvu kabisa jamani. Nilishindwa kumwelewa. Samu anawezaje kuvua nguo mbele za hawa watu tena akiwa uchi mbele ya ndugu zake? Nilijiuliza jamani. Mke wa Gabi alinisogelea tena na kuninong'oneza tena, jamani, unapoteza muda, vua nguo uende, aliniambia. Hapana, siwezi kuvua nguo zangu mbele za hawa watu. Wewe utawakera hawa watu, hebu nenda kitandani jikaze, aliniambia. Alinishika mkono na kunivuta kitandani, kisha alinikabidhi kwa Sam. Samu alinishika na kunivuta kitandani jamani. Alinisogeza kifuani kwake na kufungua zipu yangu ya gauni langu nilikuwa nimelivaa, lakini kabla hajamaliza kufungua nilimdaka mkono wake. Hapana, nilimwambia Samu, lakini Samu hakujibu lolote lile. Alinishika vizuri na kujaribu kunifungua zipu tena, lakini nilimzuia. Wakwe na ndugu waliokaa kwenye viti muda wote hawakuongea kwa sauti, walibaki tu kusogeleana na kunong'onezana tu pale. Walitikisa vichwa vyao kila waliponong'onezana tena. Unataka tufanye mapenzi mbele yao? Nilimuuliza Samu, lakini hakujibu lolote lile. Aliendelea kunipapasa huku akijaribu kunivua nguo, lakini wapi, nilimzuia katakata. Yaani nilimzuia, sitaki masiara tena. Judy! Aliniita kwa ukali mama mkwe jamani. Alisimama kwenye kiti chake alichokuwa amekaa na kutoka mule ndani, na ndugu wengine nao walisimama na kumfuata kwa nyuma. Waliondoka jamani, waliniacha nikiwa na Samu wangu pale kitandani tu nimekaa. Umeharibu. Nimeharibu nini? Nilimuuliza. Samu hakunijibu wala nini. Alisimama na kuzifata nguo zake, alizivaa na kuondoka. Nami sikutaka kukaa pale, nilisimama na kutoka nje. Katika korido nilimkuta mke wa Gabi. Umeniangusha. Kivipi? Umefeli mtihani wako. Leo ilikuwa ni siku yako ya mwisho. Ndugu alitaka kuona unavyoshirikiana na mume wako. Haya mageni kwangu aise. Yaani waziwazi ndugu ashuhudie tukifanya mapenzi. Ndiyo, ni jambo la kawaida mbona? Kwani wewe kabila la mume wako ulijui? Nalijua, lakini sijawahi kusikia wala kuambiwa kuhusiana na hili jambo. Basi kwa taarifa yako, hilo ni jambo la kawaida sana. Na kama leo ungefanya mapenzi vizuri na mtoto wao, wangeruhusu ndoa ya kimila ifanyike. Maana ndoa mliofunga kanisani kwao haitambui kabisa, haina maana yote ile. Kwa hiyo itakuwaje sasa? Ndoa yako na Samu imekufa hivyo. Ilibidi umridhishe Samu mbele yao, unajua. Kukataa kufanya mapenzi ni sawa na kuwadharau. Hivyo ndoa yako na Samu imekufa, aliniambia. Afadhali. Unasemaje? Unasema afadhali? Hujui kitakachokupata wewe, eh? Hii sio jambo la kufurahia. Ni jambo baya. Kitakachofuata kwako ni majanga juu ya majanga, unajua. Na huna muda mrefu unaweza kupoteza hata maisha yako, aliniambia. Kabla sijaongea, aliondoka. Aliniacha nimedua. Miguu yangu ilikuwa ni mizito. Nilishindwa kutembea mie. Nilishiwa nguvu kabisa yani. Nilijikuta nimechuchumaa. Moyo wangu ulidunda. Nikiwa nimekaa pale, nilikumbuka tukio la nyuma sana. Nilimkumbuka Sara, mpenzi wa zamani wa Sam, ambaye ni marehemu kwa sasa. Ina maana Sara alikufa baada ya kukataa na yeye mambo haya? Nilijiwazia mie. No. Nilimkumbuka pia Mama Saida, jirani yetu. Yeye aliposikia naolewa na Samu haraka haraka alikuja nyumbani kwetu na kunitaka nisikubali kuolewa na Samu. Nilikumbuka jinsi nilivyomjibu jamani. Nilimjibu vibaya mno. Nilimpa maneno ya shombo. No. Sikuishia hapo. Nilikumbuka maneno ya wengi pale ukumbini. Yaani siku ile ya harusi yangu, wengi walinipa pole badala ya hongera jamani. No. Ndio maana walinipa pole na sio hongera. Hapana, siwezi kukubali. Kama walimuua Sara mimi hawataweza. Hawawezi. Nilijiambia. Nilijikaza na kusimama pale. Nilitembea kutoka mule ndani, sikufika popote pale. Ndipo nilipokutana na baba mdogo. Hapo sasa.
Kosa ulilofanya ni kubwa sana na adhabu yake ni kubwa pia. Kushindwa kufanya mapenzi mbele ya wazee wa mila na wazazi wa mumeo ni dharau, unajua. Ile ni siku maalum ambayo mizimu yetu ilituonesha. Ilikuwa ni lazima ufanye naye mapenzi na sisi wazazi tukishuhudia, ili kama kuna mapungufu au matatizo tuweze kuwarekebisha na kuwafundisha pia. Lakini wewe umeenda kinyume kabisa.
Lakini mkuniambia, ilipaswa mniambie.
Na kuna ambaye anaambiwaga, aliniambia. Lakini kuna njia moja unaweza kuitumia kuepukana na yote haya.
Njia gani?
Uko tayari? Lakini
niambie kwanza njia hiyo.
Unajua tangu mwanzo, tangu siku ya kwanza mmefika hapa, kuna shida tuliona kwenye mwili wako na mwili wa Sam. Mwenzio Sam ameshatakaswa tayari, ila wewe bado. Inabidi utakaswe. Mambo mengi mabaya yanakutokea kwa kuwa bado hujatakaswa. Ukitakaswa kila kitu kinaenda sawa. Hata lile zoezi huwezi kulishangaa kabisa na kushindwa kulifanya.
Kutakaswa huko ndo kukoje?
Ni rahisi sana. Inakupaswa ulale na fisi wa ukoo.
Fisi tena?
Ndio, fisi. Ila sio fisi mnyama kama unavyodhani wewe. Ni binadamu. Kazi yake ni kutakasa wanawake wote wanaoingia kwenye ukoo.
Ni nani huyo mtu?
Nilimuuliza. Kama uko tayari sema nikupeleke. Mumeo Sam kashatakaswa na fisi ambaye anawatakasa wanaume wa ukoo. Yaani ulibaki wewe tu kwa kuwa ulikuwa mbishi mbishi. Na kama ungekubali kutakaswa tokea mwanzo, basi wala kusingekuwa na matatizo unajua. Upo tayari au? Nilimtikisa kichwa kumkubalia. Alinishika mkono na kunipeleka chumba namba 7 jamani. Aligonga mlango. Mke wa Gabi alifungua ule mlango.
Karibuni.
Kisha tuliingia ndani. Oh, nimemleta huyu atakaswe. Aliongea baba mdogo. Amekubali mwenyewe? Aliuliza Gabi. Ndio, alijibu baba mdogo na kuondoka. Naomba umwandae, Gabi alimwambia mkewe.
Gabi ndio fisi wa ukoo?
Ndio, ni mimi.
Kwa nini muda wote hukuniambia? Kwa hiyo ulikuwa unanitongoza kwa ajili ya ufisi wako wa ukoo?
Ndio. Hata siku ile ulivyofungwa kitambaa machoni, lengo lilikuwa ni kukutakasa. Niliguna jamani. Gabi alimpa ishara mkeo na alinisogelea na kunishika mkono kisha alinipeleka bafuni kwa ajili ya kuniandaa.
Hatimaye umekubali,
aliniambia. Alinivua nguo zote, alichukua maji na kunisafisha. Jamani. Hayo yote yakiwa yanaendelea, machozi yalinitoka mie. Moyo wangu ulijaa uchungu mzito jamani. Chuki na majuto niliyokuwa nayo sikuwa tayari kupambana nao kabisa. Hapana. Niliamua kufanya watakalo ili yaishe tu. Ili yaishe.
Huyu mwanamke ni wa ajabu sana. Ananitaka nikalale na mumewe.
Nilimtazama bila kummaliza jamani.
Siku ile ulikuwa unamtakasa mume wangu? Siku gani hiyo? Ile siku nikakukuta unafanya naye mapenzi.
Shh. Alinipa ishara ya kutoongea.
Naomba usimwambie mtu kuhusiana na hilo, tafadhali sana. Haitakiwi watu wajue. Wasijue wakati ni mila yenu. Kuna haja gani ya kuficha sasa? Eh? Naomba unielewe, usimwambie mtu kama ulinikuta nafanya mapenzi na mumeo. Na wewe ukitoka hapa usimwambie Sam kama ulifanya mapenzi na kaka yake. Nakuomba sana, usije ukafanya hivyo. Sawa? Ni hatari sana unajua. Sawa? Usifanye hivyo, unasikia? Hii ni mila yenu tu, na kivyovyote Sam atakuja kujua. Akiambiwa nimetakaswa, si atajua ni mume wako ndio aliyonitakasa. Sasa cha kuficha hapo ni nini?
Wala hakunijibu jibu lolote lile. Aliendelea kunisafisha tu na kunitaka kutomwambia yoyote litakalotokea pale. Aliniomba na kunisisitiza sana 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 jamani. Baada ya kumaliza kunisafisha tulitoka bafuni pale. Alinipaka manukato na kunipeleka chumba kingine. Alifungua ule mlango na kutaka niingie ndani. Niliingia. Giza lilikuwa totoro sana. Pamoja na giza mbele yangu nilimuona Gabi akiwa amesimama. Alinishika mkono na kunivutia kitandani. Mama yangu. Hapo sasa. Alinishika kiuno na kunibusu.
Naomba tuwashe taa,
nilimwambia. Hapana, hapatakiwi pawe na mwanga, alinijibu. Aliusogelea mdomo wangu na kutaka kuninyonya mate. Nilikwepesha mdomo wangu jamani. Alinishika mashavu na kuninyonya kwa nguvu. Hapo sasa, hautakiwi kuleta ubishi hapa, aliniambia.
Unajisikiaje kumnyanyasa mtu kingono kwa kigezo cha mila?
Nilimuuliza. Hakuna ambaye anakunyanyasa hapa. Ni utaratibu wa kawaida tu, na umekubali kwa hiari yako mwenyewe.
Nimekubali kwa sababu ya vitisho vyenu.
Unayoongea sasa hivi haiwezi kusaidia kitu chochote kile. Ni vyema ukawa mpole na ukatoa ushirikiano wa kutosha, Nipo hapa kukusaidia, unasikia? Naondoa mikosi yako. Alianza kuninyonya shingo, mikono yake ilitalii kwenye maungo yangu jamani. Alinishika kifuani na kunipapasa, aligugumia na kunipumulia masikioni. Mwanaume akiwa anaendelea kufanya yake, lakini ghafla kuna mtu alitokea gizani pale, alimsogelea na kumpiga kibao. Oh, pa! Kilitua mashavuni mwake. Aish! Alishtuka Gabi jamani. Huyu ni nani? Nilimuuliza. Hakuna mtu. Hakuna mtu kivipi? Aliyekupiga kibao ni nani? Nilimuuliza jamani. Nilimsukuma na kushuka kitandani, lakini aliniwahi. Alinishika na kunirudisha kitandani tena. Nilikuja hapa kwa hiari yangu. Niliamua kwa moyo wangu wote mnitoe huo mkosi mnaosema. Lakini kwa haya yanayoendelea siwezi kukubali. Kuna jambo haliko sawa hapa, nilimwambia. Nilimshika kwa nguvu na kumsukuma ukutani. Nilishuka kitandani na kuwahi ukutani. Nilipapasa we na kushika kitasa jamani. Hatimaye niliwasha taa. Nuru ilitawala pale. Mama, mama, mama. Niligeuka kuangalia alikokimbilia yule mtu. Niliona pazia kubwa likiwa katikati, kisha nilipiga hatua kulifuata, lakini Gabi aliniwahi na kunizuia. Unaenda wapi? Aliyekupiga kibao kajificha humu nyuma hili pazia, nilimwambia. Hapana, haiko hivyo, alinijibu. Alinishika kwa nguvu na kunivutia kitandani. Safari hii sikuwa mdhaifu hata kidogo. Nilipambana naye moja kwa moja. Nilimkanyaga kwa nguvu akaniachia, maskini ya Mungu. Niliwahi kwenye lile pazia na kulifunua. Niliwahi kwenye lile pazia na kulifunua. Hapo sasa. Nilistaajabu jamani nyie. Nilimkuta baba mdogo akiwa amekaa pale kwenye kiti. Kabla sijafanya lolote lile, Gabi aliniwahi, alinishika na kunirudisha tena kitandani. Nilipiga kelele na kumsukuma. Hapo sasa, haina haja haya yote. Mwache afanye atakalo, aliongea baba mdogo. Gabi aliniachia. Nilimsogelea baba mdogo. Unafanya nini humu? Kipindi kile ulikataa kata kata kwamba ulimpiga mume wangu, na leo nimekukamata tena. Kataa tena sasa. Kataa. Siwezi kukataa. Ni mimi nilimpiga kibao. Kwa hiyo unaniuliza kwa hiyo tena? Nataka kujua sababu. Nitakwambia baada ya kutakaswa. Kwa sasa hebu fanya kilichokuleta humu ndani. Nadhani tulishaongea na kukubaliana kabisa, aliniambia. Sipo tayari kwa kweli. Nitafanya ikiwa mtaniambia ukweli tu. Na upo katika nafsi ya kubaki na sisi. Kama unataka fanya, kama hutaki acha. Ila jua madhara ya kukataa ni makubwa sana, na hayataishia kwako tu, yataendelea hadi kwa ukoo wako wote, aliniambia. Maneno yake yalinimaliza nguvu jamani, yalinichosha mno. Miguu yangu iliishiwa nguvu kabisa, yani hauwezi amini. Nilijikuta nimechuchumaa bila kujielewa. Baba mdogo alimpa ishara Gabi. Gabi alinibeba juu juu mpaka kitandani pale. Alinilaza na kuanza kuendelea. Mama yangu, nguvu za kumzuia sikuwa nazo tena, maskini ya Mungu. Nilitulia tuli, nilimwacha afanye atakacho bila hata huruma. Gabi aliniingilia, maskini ya Mungu. Alinifanya atakavyo mshenzi yule. Sikutikisa hata macho wala miguu jamani. Nilimtazama tu. Sasa nishakutakasa, aliniambia. Aliniacha pale kitandani na kwenda kuvaa nguo zake. Aise, hongera sana, baba mdogo alimwambia. Asante sana, Gabi naye alijibu. Waliondoka na kuniacha peke yangu pale. Baada ya masaa kadhaa kupita, kichovu sana, nilisimama pale na kupiga hatua kuelekea bafuni. Nilifungulia bomba la mvua la maji na kujisafisha. Nilijisugua mwili wangu wote kwa nguvu na kwa uchungu mkubwa mno jamani. Nikiwa navaa nguo zangu baada ya kutoka bafuni, alitokea mke wa Gabi. Hongera sana kwa mtihani wa kwanza umemaliza. Hongera, eh? Aliniambia, maskini ya Mungu. Wala sikushughulika na kumjibu jibu lolote lile. Niliendelea kuvaa nguo zangu tu huku nikiwaza iliyonitokea dakika chache zilizopita. Safari hii utakuwa umebakiwa na mtihani mmoja sasa. Lile tukio ulioshindwa kulifanya muda mchache uliopita, itabidi ulifanye tena, na safari jitahidi usio na aibu bwana. Mbona ni mambo ya kawaida tu kwetu. Tukio lipi? Kufanya mapenzi mbele ya ndugu au? Ndio hivyo. Baada ya wiki moja itakupaswa wewe na Samu mfanye mapenzi mbele ya viongozi wa mila. Lakini kwa nini haya yote yanafanyika? Faida yake ni nini? Kiukweli hata mimi sijui faida yake. Ninachojua ni masuala ya kimila tu. Kama ni masuala ya kimila, ina maana Samu anajua kuwa nimelala na kaka yake? Nilimuuliza jamani, lakini kabla hajanijibu, mlango wa chumba tulichopo ulisukumwa. Aliingia Samu. Ile Samu kuniona tu, alitabasamu, alinisogelea na kunikumbatia jamani. Oh,
Hongera mke wangu. Ananipa hongera, maana yake anajua nimetakaswa kwa kulala na kaka yake. Nilijiuliza jamani, nilishindwa kuvumilia, niliamua kumuuliza, unafurahia mimi kulala na kaka yako? Unasemaje? Umelala na nani? Aliniuliza kwa maki jamani. Niliona mikono yake inacheza cheza kwa hasira. Hapo sasa. Je, ni nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 10 ya simulizi hii tamu sana. Lakini ukitaka mwendelezo wa simulizi hii haraka chapu, unaweza kunicheki kupitia nambari za WhatsApp 0713 88 23 52. Tukutane katika episodi ijayo. Au vipi? Chao.